Uamuzi wa serikali kuondoa hitaji la asilimia 30 ya kampuni za teknolojia za kigeni kumilikiwa na raia wa humu nchini umefanya kampuni nyingi hasa za dijitali kuonyesha nia ya kuwekeza nchini. Moja ya kampuni hizo ni Amazon Web Service ambayo leo imezindua ofisi zao humu nchini. Uzinduzi huu unatarajiwa kuongeza nafasi za ajira kwa sekta ya dijitali.
Sciences were
Kulingana na ripoti ya Telkom Advisory Services, iwapo kampuni nyingine zitafuata mtindo wa AWS, huenda mchango wa teknolojia ya matumizi ya sava za mawingu maarufu kama cloud computing ukaongezeka kutoka shilingi bilioni 12.9 hadi trilioni 1.4 miaka 10 ijayo.
As the gateway to the continent and the home of Silicon Savannah, Kenya stands in a position of digital leadership, firmly anchored on the infrastructure provided for such visionary companies, including Amazon.
We look forward to a growing collaboration with your government that will continue to positively and strongly impact the lives of the Kenyan people.
Kampuni ya Amazon vilevile itashirikiana na vyuo vikuu na vyuo vinavyotoa mafunzo ya kifundi TVETs kwa pamoja na mradi wa serikali wa ajira za kidijitali kutoa mafunzo ya wiki 12 kuhusu teknolojia ya AWS ili kuwawezesha wanaofuzu kupata ajira sio tu humu nchini bali pia nje ya nchi.
Yenye baraka.
David Kagina, K24 TV.